Ina maana Rozi amerudi nyumbani? Usikute tu ni ule babu wake, kwa sababu sitaki ugomvi na mtu, nitamfurumusha. Na jinsi alivyonijibu vibaya, yaani sijui nitafanyaje. Karibu mama. Karibu mama. Nilisikia umetoka muda mrefu na tulipigiwa pia simu, na nilijaribu kukutafuta lakini sikuona mahali ulipoelekea. Nilipiga simu kwa mjomba nikajua labda umeenda kwa mjomba mkaende mkazungumze na kumaliza yale mambo, lakini pia niliambiwa hujafika kule. Mama, ulikuwa wapi? Ama ulikuwa nyumbani kwa Rozi? Ulienda kushukia kwa Rozi? Karibu mama, nimefurahi kuweza kukuona.
Yaani mimi nikashukia kwa Rozi? Sikiliza nikwambie Flora, najua hujafurahi chochote kuweza kuniona, lakini ndo nimeshafika hapa mimi mama yako. Nikwambie tu, nimekuja kukaa hapa nipumzike, lakini pia sitotaka uanze kuniambia vitu vya ajabu ajabu, vitu vya ovyo. Wewe ni mtoto wangu, naweza nikaamua popote nitakapoenda. Na kwa nini unataka kujua nilikuwepo wapi? Na aliyekuambia umwambie huyo mjomba wako ni nani? Nimeshasema sina undugu na mtu yoyote, niko mimi peke yangu. Nilipolala, nilipokuwa, nilipoenda, hiyo haihusiani na mtu. Nadhani umenielewa vizuri. Na huyo ndugu yako nataka aje hapa. Kama huyo mwanaume anamuoa alete mahari, nijue moja kwamba ameolewa na yuko sehemu fulani, sio anaanza kutangatanga, hata wakija kumuoa huko tusijue. Umeshindwa hata kumfuatilia mdogo wako. Kazi.
Mama, yaani mimi nimeshindwa kumfuatilia mdogo wangu? Sasa mama, kama yeye mwenyewe ameamua hayo, mimi nitafanyaje? Nimeongea na Rozi kiasi kwamba hata sielewi, lakini nimeishia kuambuliwa matusi, na we unasema kwamba sijajaribu. Mama, wewe ni mama yake. Kama alikuambia kwamba anataka kuolewa na uko tayari kupokea mahari kwa mzee, hivi unafikiri mimi Flora ningesema kitu gani kama mama yake amekubali? Utaenda kuonana naye, sijakataa. Lakini mama, nyumbani kwangu yule mzee simtaki. Hapa ni nyumbani kwangu, nalipa kodi mimi, na mimi ndo ambaye naamua ni mtu gani aje na mtu gani asije. Nadhani utakuwa umenielewa mama kwa uamuzi wangu. Na kwenye hiyo harusi ya Rozi hata ikitokea siwezi kuhudhuria, kwa sababu najua mdogo wangu alikuwa ana uwezo wa kuchagua mtu mwingine sahihi katika maisha yake kama amekubali kuolewa, lakini
Nilijua tu hujaacha roho ya kishirikina. Huwezi kuhudhuria kwenye harusi ya ndugu yako kwa sababu gani? Lakini ingekuwa ni yule dada yako akule Joseph anaolewa na mtu yoyote yule, ungetoka kiti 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 ili ukajionyeshe kwamba we ni mwema sana. Mimi ni mama yako, ndo ambaye nimeita mgeni hapa, na kama basi hutaki huyo mgeni aje, ni bora tu uniambie na mimi mama yako kwamba hutaki kuniona, kwa sababu huko tunakoelekea ndicho ambacho utakachokisema. Hakuna kitu kingine ambacho utakachokisema zaidi ya hiko. Na najua kabisa kwamba haufurahishwi, haupendezwi hata mimi nilivyokuja hapa, lakini huna namna. Ni lazima tu ujifanye kama umependa, lakini hujapenda. Wewe sio wa kunipangia kitu. Wakati mimi nilikulea kipindi chote hicho, nilikwambia kuna mtu ambaye nataka aje hapa nyumbani na yupi asitaki aje. Usilete ujinga hapa.
Mama, mimi nimeshaamua. Sitaki mgeni yoyote wa ajabu ajabu nyumbani kwangu. Na yule mzee nimeshamwambia kabisa asikaribie hapa. Na sitaki hata kujirudia kwamba ni kwa nini. We unaelewa. Na mama, sitaki kujieleza sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Na sidhani kama natakiwa nijieleze hivyo. Mama, umekuja nyumbani kwangu, nimekupokea, karibu, wewe ni mama yangu. Lakini mambo ya kuniletea wazee nyumbani kwangu, hapana, sikubaliani na hilo. Na kama mama unaona huo uamuzi ambao nimechukua ni uamuzi mbaya, basi mama, unaweza ukaenda huko huko kwa Rozi, mkapanga hiyo harusi yenu, ukakaa huko huko. Basi mi nitakaa mwenyewe, kwa sababu mama, nimechoka kugombana na we kila wakati, na nimechoka kukuonyesha mambo jinsi yanavyotakiwa kwenda, wakati we ni mtu mzima unayapeleka ndivyo sivyo. Mume wangu, unajua mamangu ametoka gerezani. Ametoka gerezani na Sijaenda hata kumuona, sijui yuko wapi. Na unajua hii shughuli haiwezi kufanyika bila mamangu mwenyewe kuwepo. Halafu nataka nikuulize kitu. Tukishamaliza harusi, nataka mamangu aje akae na sisi. Akae hapa nimtunze. Unajua mamangu amechoka sana. Ameshtakiwa huko mahakamani kwa muda mrefu. Na amekaa mahakamani kiasi kwamba mpaka akachoka. Kwa hiyo nimeamua tu nikwambie hivyo ili baadaye nikija nikileta wazo la kumleta mama yangu usije ukashangaa. Kwa sababu ndo huyo tu ninaye. Na hakuna familia nyingine, na hivi dada yangu ameshajitenga na mimi. Mume wangu, niko mimi na mama yangu, na ningependa kukaa na mama yangu karibu. Niweze kukaa naye hapa nyumbani, niwe namwangalia. Kwa sababu najua dada yangu na mama yangu pia hawapatani. Na mama yangu hawezi kukaa na dada yangu kwa muda mrefu. Nadhani utakuwa umenielewa sasa kitu ninachotaka kufanya.
Unasema nini? Umlete mama yako hapa? Mimi nimekuoa wewe, nimemuoa mama yako. Mama yako anachotakiwa ni kufanya tu jambo moja. Mimi na wewe tunaoana. Mama yako ni kukubali kwamba mimi na wewe tuoane. Na umeshasema unanipenda. Umesikia mimi nakwambia kwamba nabeba ndugu zangu na kuwaleta hapa. Sasa wewe utamletaje mama yako hapa? Sikiliza nikwambie Rosi, hayo mambo ya kizamani ya kumlea mama yako sijui kitu gani. Mama yako bado ana nguvu. Kama anaweza kufanya matukio ya uhalifu na kuweza kufungwa gerezani, huyo mama yako ni kwa nini asijilee mwenyewe? Mimi nije nibebe watu katika kichwa changu, nateseka kufanya kazi huku na kule, halafu nije nimweke hapa nyumbani kwangu? Yaani nilete mtu mzima mwenzangu aje ale tu, wakati mimi na mama yako ni kama umri sawa tu, lakini mimi napambana. Huyo mama yako anashindwa nini kupambana? Eti Rose, ndivyo unavyofikiria hivyo? Umlete mama yako katika nyumba yako.
He? Mpenzi, mbona umewaka namna hiyo? Kwani mama yangu akikaa na sisi kuna shida gani? Anaharibu nini? Ama anakula vitu gani? Eh? Unajua yule ni mama ambaye amenizaa mimi. Mimi sijakukataza wewe kuleta ndugu zako. Utaleta ni nyumbani kwako. Lakini mama yangu mimi ndo naweza kumlea kwa sababu mimi na mama yangu tunaelewana zaidi. Ina maana mimi kukwambia mama yangu alifungwa kwa kesi gani ndo imekuwa ni fimbo kama ya kunitukania? Eti mpenzi wangu, mimi sitaki kabisa kukukosea heshima. Mimi nakupenda mzee Gabriel na nimekubali kuwa na wewe. Na mimi ukumbuke nina maisha yangu pia. Nimekubali kuwa na wewe kwa sababu ya upendo. Na wewe unatakiwa upende mimi na upende pia na mama yangu. Sasa utanipendaje mimi umpendi mzazi wangu? Eti mzee Gabriel.
Kwa hiyo wewe unataka mimi nimuoe mama yako na nikuoe na wewe. Umeniletea wanawake wawili ndani. Ni njama gani hizo ambazo unanipangia? Unajua, yani nimeshaanza kuona vitu vya ajabu ajabu hapa ambavyo sivielewi. Niseme tu ukweli. Nilijua Rosi wewe, yani unataka kuolewa uwe na mume. Kumbe unataka ulete kijiji kwa sababu umepata mahali pa kujificha. Najua kwamba nyinyi sasa hivi hamna kitu chochote, hamna mtu wa kuwa zaidi sana ya huyo dada yako anayefanya kazi ya kujitolea huko kwa huyo mjomba wako. Hebu niambie ni kitu gani ambacho uko nacho? Kama mjomba wako angekuwa anawapenda kweli na anampenda huyo dada yako, kwa pesa alizokuwa nazo angeshamjengea huyo dada yako akawa na nyumba ya kumhifadhi huyo mama yako. Yaani mimi unataka uje unibebeshe msalaba mabegani kwangu. Yule mama yako anaonekana tu ni, yani ni matatizo tu. Yaani ukiangalia sura yake ni matatizo tu. Alafu
Sikujua haya. Yaani kweli Gabriel unaniambia mimi hayo maneno? Kabisa.
naona sasa hivi umefurahi. Najua huyu ni shangazi yako aliyeniuzia hii kesi. Unakuja kuniona ili uangalie kama vile mawazo ninakaribia kufa. Wacha nikwambie kabisa, ukae ukinielewa. Mmeniingiza katika haya matatizo wewe na yule shangazi yako kwa kukuleta katika maisha yangu. Ni nani ambaye alijua kwamba wewe unaumwa umelala kule ndani? Ulimwambia nani? Si nilikwambia hizo siri za ndani hazitakiwi kutoka. Alafu ukaenda ukabweka huko, polisi wakaja ukaniharibia mambo yangu. Alafu sasa hivi umekuja na vimiguu vyako, yani unatembea kama vile ni mtu ambaye anajitambua. Kuja kunitizama uangalie namna ulivyovuruga maisha yangu. Na laani hiyo siku niliyotoka miguu yangu nikaja nikalipa pesa kwa shangazi yako ili niweze kukuoa. Maanake umekuwa ni mkosi mkubwa katika maisha yangu, we binti.
Toka mbele ya macho yangu, mbuzi kabisa wewe.
Mawazo, kwani nimefanya nini? Nimekuja kukuangalia na kukujulia hali nijue unaendeleaje. Nikwambie kwamba mtoto wako anaumwa na sijui nifanye nini. Mawazo, sina pesa yoyote ya kumpeleka hospitali na anaumwa sana. Mimi sijakufanyia kitu chochote kibaya. Mimi huwa siombei mtu mabaya. Wakati wote nimekuwa nikiwabariki watu, hata wale walionitenda vibaya, kwa sababu naamini ipo siku na mimi Mwenyezi Mungu atanitoa katika shida nilizopo. Mawazo, tafadhali, kama kuna uwezekano, naomba unisaidie chochote niweze kumpeleka yule mtoto hospitali. Amerudi anaumwa sana, na mimi hata bima sina, sielewi.
Anaumwa sana, umeshaanza kumuua na mtoto wangu. Unajua, yani pindi ulipoingia kwenye nyumba yangu umekuwa ni matatizo, matatizo, matatizo. Mawazo, sijui kwa nini sikuliona hilo. Na nakwambia yule mtoto akifa utamla nyama. Kumbuka yule mtoto anatakiwa kulindwa. Mimi baba yake ndo ninatakiwa nimfunze adabu. Sasa kama umekuja na kuloga na yule mtoto, nikwambie tu, sina chochote cha kukupa. Ninachotaka ni kumuona mtoto wangu akiwa mzima. Nilimwacha akiwa mzima, ndicho ninachokitaka. Kama una nia yoyote ya kuiba mali zangu, ndio maana unaondoa mmoja mmoja katika maisha yangu, na mimi mwenyewe umenitupa huku gerezani. We mwanamke, nitakuua kifo kibaya hata kama niko huku gerezani.
Mawazo, kwa nini umekuwa na roho mbaya hivyo? Ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa na roho mbaya hivyo? Mimi sijakutendea ubaya. Nimekuja kwa ajili ya huyo mtoto wako, na ningeweza kuondoka kwa sababu hakuna wa kunizuia na kwenda popote pasipojulikana, lakini niko pale na kuangalizia kijana wako na bado unanijibu vibaya. Mimi nimemfanya nini? Kweli mimi naweza kumdhuru mtoto wako? Mawazo, tafadhali naomba utusaidie, tusaidie, isije likampata chochote ukaja ukanilaumu baadaye. Kwa nini unakuwa na roho ngumu? Eric ni mtoto wako wa kumzaa. Wewe una pesa na unajua hilo, kwani usimsaidie?
Mama, mi nimechoka kuja huku shambani. Unajua mama, hata nimeanza kupauka na kufanana na huku kijijini, yaani hata maji yenyewe hayanipendezi. Halafu wewe kila wakati unaniamsha tu, twende shambani, twende shambani. Mama, sema tu sina pesa, nimeshazimaliza zote. Ningeshaondoka zangu hata huko mjini kwa miguu, kwa sababu mama, kila wakati yani wewe ni kunipeleka yani kama trekta, hata hujui kama mimi ni binadamu, ninatumia pia damu. Lakini mama, alafu wewe unanizuia kwenda mjini. Kwa nini unanizuia kwenda mjini? Unajua wale mabosi zangu kule mjini, lile duka langu nisije nikakuta wamempatia mtu, wakati mimi niko huku nawika tu kama jogoo. Nasubiri saa 12, usingizi umeisha saa 10, naanza kuika kokoliko kokoliko, mama, na kuanza kunileta huku shambani. Mimi hata nguo zangu naziona zimekaa zijakaa kwa ajili ya kuja shambani, ni za kuba. Yaani wewe kila kitu unachokiongea ni upumbavu tu. Zimekaa kwa nini? Unasema nini? Huwa ulizaliwa huko mjini? Si mimi nilikubeba miezi 9 na nikakupuruchua hapa, halafu nataka kusema kitu gani? Unajua Rebeka, wewe sema tu umekuwa ni mtu mzima. Wakati mwingine wende huko mjini unakojoa kitandani kuliko hata anavyokojoa ng'ombe. Unataka ukaharibu magodoro ya watu. Huku ndiko kunako kufana, huku ndiko kwako. Tena usiniletee ujinga. Kama wana pesa wameuza, wanataka wewe uweze kupata duka, watalileta huku kijijini na wataliacha kule mjini. Unatakiwa sasa hivi uwe na maisha yako, uwe na familia. Kila wakati ni kufuatana na watu tu hapo nyuma kama mkia wa kondoo, huko tu wakienda huku huko.
Eti ni dada wa kazi, unataka ufikishe miaka 70 huko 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 unafanya tu kazi na kuharibu vitu vya watu, kwa sababu hata kazi yenyewe kuifanya uwezi. Mama, lakini kukojoa si wanajua mi nakojoa. Nakojoa sasa, kwani mi nakojoa kwa kupenda? Wakati mwingine naota mandoto huko, niko chooni nimechuchumaa, lakini kumbe niko kitandani. Yaani tumlaumu huyu ambaye ananiotesha haya mandoto, kwa sababu angekuwa aniotesha haya mandoto, mama, mi nakwambia tena, yaani hata nisingekuwa nakojoa huko kitandani. Na nikikojoa kitandani, nikwambie tu mama, hii nakuwa naota vizuri, yaani nasikia kama yani niko kwenye choo, yaani ni choo la samani sana mama, ni choo lizuri, kumbe nakojoa kitandani. Lakini mkojo wa sasa hivi unatoka kimanati manati, kwa sababu mama, kile kitanda tunacholala kinaumiza, kinaumiza. Godoro lenyewe limekuwa kama ulimi. Mama, mi nataka kwenda mjini, hata yale mavyakula ya mjini pia hata siyapati. Yaani sasa hivi naona nimeanza kukonda, kichwa tu ndo kinakuwa kikubwa, mwili unakuwa mdogo. Yaani nasema utakuwa mdogo na nitakufinyanga kama kitonge cha ugali kilichopoteza njia, kwa sababu huna akili na hakuna mahali utakakoenda. Utalima hapa kijijini, utalima mpaka jembe liseme Rebeka, nimesalimu amri. Na hivi vinguo vyako unavyovaavaa hapa sio mjini, hapa umekuja ni kijijini. Wacha kuwaleta wanaume nyumbani kwangu kwa kuwavuta na hivyo vitakataka ambavyo unavaa. Uvae kwa heshima kama ninavyovaa mimi mama yako. Na hapa palipo kulea kijijini, hilo godoro unalolalia, ungetaka godoro zuri, si umesema una pesa, ungeleta godoro jingine, na bado halijatoboka vizuri, litatoboka yani mpaka hata sehemu ya kulala utakosa. Na hiyo mikojo unayokojoa, mtu mzima kama wewe unajikojolea tu, utakata lile godoro, na nakwambia utalala hapo chini kwenye ngozi.